Yes, mwanamichezo karibu sana. Niko hapa kukusogezea taarifa kubwa za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania, na kubwa zaidi kama tunavyofahamu sote, kinachoendelea kwa hivi sasa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika sakata kubwa la usajili. Timu mbalimbali zinaendelea kuimarisha vikosi vyao hasa kuelekea katika msimu wa 2024 2025. Mwanamichezo, mimi nina taarifa nzuri sana mwanamichezo, na cha msingi na cha kuhakikisha wewe mwanamichezo ni kuhakikisha tu unajiunga nasi kwa kuweza kusubscribe, na ni rahisi sana mwanamichezo, unabonyeza tu maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe na unawasha notification hapo kwa kubonyeza juu hapo ambapo itakwambia allow all notification, basi utakuwa unapata taarifa zote za kimichezo hapa kupitia Nashon TV ambazo zitakuwa zinakujia kwa wakati sahihi na kwa wakati husika. Lakini kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi, nikwambie tu asante na kongole kwako kwa sababu umechagua chaguo sahihi sana mwana michezo kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hizi za kimichezo za hapa nyumbani Tanzania. Sasa taarifa hiyo ni kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans, mabingwa hawa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara, na ambavyo tunafahamu sote ndio mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa 2023 2024. Tunafahamu sote pia Young Africans wanaendelea kuboresha kikosi chao kuelekea katika msimu huu ambao utakuwa unaanza mwezi wa 8 ama August, wengi hupenda kuita hivyo, kwa mwaka 2024 2025. Yes, miongoni mwa sajili kubwa ambazo zimetufikia hapa mezani ni pamoja na mwamba wa Lusaka, namzungumzia Clatous Chota Chama. Wengine wanapenda kumuita Triple C, wengine wanapenda kumuita Software Football. Yote tu ni maneno hayo ama yote ni majina hayo ambayo hupenda kuitwa mchezaji wa kimataifa ama mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia, namzungumzia Clatous Chota Chama, mwanamichezo. Sasa miongoni mwa waandishi nguli kabisa hapa nchini Tanzania, huwezi kuacha kumzungumzia Maulid Baraka wa Kitenge. Ameweza kuzungumzia ishu ya Clatous Chota Chama kama ni moja ya usajili mkubwa zaidi ambao umefanyika kwa msimu huu wa 2024 2025 ambao unatarajiwa kuanza mwezi wa 8 mwaka 2024. Wakati utakumbuka pia miongoni mwa wasemaji ama maafisa habari aliyewahi kuzungumzia ishu hiyo ni pamoja na Ali Shabani Kamwe. Aliwahi kutoa neno na kusema karibu Jangwani software of football. Akawa anazungumzia issue ya Chama akimaanisha ni moja kati ya watu ambao wana uwezo wa kusakata kabumbu kwa uwezo wa hali ya juu mwana michezo. Hiyo ndio taarifa ambayo nimepanga kukusogezea kwa siku hii hapa ya leo mwana michezo, lakini unaweza kunifollow Instagram, natumia kama nation_tz. Mambo atakuwa vizuri zaidi mwana michezo, tutakuwa tunafahamiana hapo na kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Na katika yote mimi nikwambie tu, narejelea tena kuambia jiunge nasi kwa kusubscribe, bonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe. Lakini kama bado ndio hivyo unaweza kufanya. Kama tayari ni kushukuru sana mwanamichezo, taarifa ni nyingi na taarifa ni za kutosha sana hapa. Endelea kusalia nasi hadi wakati mwingine.